Nafasi anaoisema Diamond angekuwepo juu zaidi.
Mimi siafiki kwa sababu ni kila mtu anakuja na bahati yake na kila mtu anafanya kitu kwa malengo yake. Anafanya kitu hichi, nataka niwe sehemu fulani. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba yeye sio ni Mungu, ni kusema kwamba yeye angekuwa na yeye angeweza kufanya, labda angekuwa na yeye ni vitu visingeweza ni kwenda hivyo. Nene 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 yuko
Ex na andazi unachagua nini?
Andazi ndugu yangu.
Meneja ambaye amekuwa kwa muda mrefu sana kwenye mziki wa Bongo Flava na leo yupo katika miaka 10 ya Aslay Petitman. Inakuwaje bro?
Kama kawa fresh kabisa, kama unavyoziona zinavyoshine, ndio maana rasta safi, ndio hii maana yake.
Safi. Rasta zenyewe zimetulia. Yes.
Yeah.
Hivi umeinspire watu wangapi kwenye muonekano wako ambao uko nao kichwani?
Na hakika wengi sana, na naendelea kila siku kuzalisha na kuzalisha na kuzalisha kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Napenda sana ni nywele zangu kwa sababu ni mtu wa kwanza kunipeleka kutengeneza dread ni marehemu mama yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakithamini sana. Nakipenda sana na ndio maana nimeinspire watu wengi mpaka mimi kwenda kufungua ni ofisi ya Rasta, na kuna vitu vingine vingi tu vinakuja ni kwa watu wa Rasta. Kwa hiyo na hakika nimeinspire watu wengi na naendelea kuwaingiza watu wengi sana kwenye
Okay. Ni wasanii wengi sana ambao umewahi kuwasimamia kwenye muziki. Hongera sana kwenye hilo, miaka nyuma sana kutisha kukuona huko na Aslay kwenye miaka 10. Utofauti wa Aslay na wasanii wengine kwenye kuwasimamia uko wapi hasa?
Mimi na hakika ni sijai ni kugombana na msanii. Kwanza tunafanya kazi kimakubaliano, makubaliano yetu yakifika mwisho basi sawa, kuna kwa hamna tatizo. Umeona? Aslay ni mdogo wangu wa kipindi kirefu sana, nimemfahamu kipindi kirefu sana. Nilimfahamu kupitia ni mkubwa na wanaye kwa Mkubwa Fella, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa pia ananiongoza kipindi kirefu sana tangia niko mdogo kabisa. Na Temeke tupo kwa tunakaa, yeye kama ni kiongozi wetu alikuwa, umeona? Kwa hiyo ni Aslay nilianza kumfahamiana naye pale, na tukaja kuna kipindi tulifikia malengo kabisa kufanya kazi, lakini pia vitu ni viliingiliana ni kidogo, lakini ni mtu ambaye mara kwa mara tunawasiliana na mara kwa mara nakuwa nataka nikujua anaendeleaje, update zake na nini, umeona. Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye niko naye kipindi kirefu. Kwa hiyo sioni hata kama ni tatizo hivyo ni kumsupport kwenye ni issue yake au ni kusupport ni kazi zake au kuwa namsimamia ni kazi zake. Mimi sioni kama ni tatizo, ni jambo zuri kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya vizuri na anajua kufanya muziki vizuri kabisa.
Sawa. Kwa nini tukaja na idea ya miaka 10 na sio kitu kingine? Na watu wameuliza sana maswali kwamba ni zaidi ya miaka 10, kwa nini mkaiweka ikawa miaka 10 na miaka 10 ina maana gani hasa hii?
Tumeweka ni miaka 10, lakini ni Aslay yupo muda mrefu kwenye industry ya muziki, lakini tumeweka miaka 10, ile miaka 10, na ndio maana tunawaambia watu waje kwa wingi warehouse. Watakapofika pale kwenye stage ndo watajua kwa nini tumeichanganua miaka ile imekuwa miaka 10. Umeona tumefanyaje, nifanyaje, nini, kuna kitu gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna surprise nyingi, kuna mambo mengi ambayo watu walikuwa hawajui kuhusu Aslay, kuna mashabiki ambao walikuwa wana wasiwasi na msanii wao. Kwa hiyo hapo vitu vingi sana vitaonekana na kila kitu kitakuwa safi na wataona ni moto wa Aslay utakuwa kuliko hata moto wa mwanzo.
Okay.
Jamani.
By the way, moja ya maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana ni ile kauli ya Diamond ya kusema kwamba Aslay angekuwa chini yake angekuwa mbali zaidi. We kama meneja pia, ile kauli ulivyoisikia ulipokea vipi na unazungumziaje?
Sio ni kauli mbaya, ni kauli nzuri, yani kwa sababu mtu yani mpaka amuongee hivyo juu ana uwezo wa kumchukua mtu na kumfanya vile. Na kweli yani tunaona, umeona, lakini kama alivyojibu Aslay kipindi ambacho jamaa ameongea hivyo, Aslay alikuwa tayari yupo kwenye mikono mingine. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani tena, umeona? Na ndio maana aliongea kama kuimagine, ana wish na anatamani, lakini ndio imeshashindikana, haiwezekani.
Kama meneja ulikuwa tayari kumpeleka Wasafi?
Kila watu wana strategy zao za kufanya kazi na inategemea mnakubaliana vipi. Kama mambo hapo ni kibiashara sio tatizo, unaweza nikubali tu kwa sababu si mmeafikiana ni kibiashara, kwa hiyo inakuwa haina shida.
Unaona nafasi anaoisema Diamond angekuwepo juu zaidi?
Mimi siafiki kwa sababu ni kila mtu anakuja na bahati yake na kila mtu anafanya kitu kwa malengo yake. Anafanya kitu hichi, nataka niwe sehemu fulani. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba yeye sio ni Mungu, ni kusema kwamba yeye angekuwa na yeye angeweza kufanya, labda angekuwa na yeye ni vitu visingeweza ni kwenda hivyo, lakini so far ni mtu ambaye anafanya vizuri na tumeona kawainua ni vijana wengi. Kwa hiyo ka imagine kwamba na huyu ni angeweza ni kumuinua pia, sio jambo baya.
Wale wanaosema Aslay na Mbosso sasa hivi hapo kwenye peak moja. Wewe kama manager ukiwatazama Mbosso Aslay wako the same sasa hivi?
Mimi ni siku ni kwa ajili ya kumzungumzia ni mtu mwingine kusema sijui yupo kwenye piki gani au nini, lakini mimi nachoona ni kila mtu ana muziki wake na nachoona ni kila mtu ana mashabiki wake, na hata kama mashabiki wenyewe ndio wao wao kunyang'anyana, lakini naona so far kwamba Aslay yeye yuko kwenye nafasi nzuri na yupo na sehemu nzuri, na Mbosso naye yuko sehemu nzuri na yupo kwenye nafasi nzuri, kwa hiyo wote naona wako sawa.
Sawa.
Miaka 10 ya Aslay, ngoma 100. Ngoma gani kati ya hizo 100 ambayo ukisikiliza Aslay bado una appreciate, unamsikia Aslay yule kuanzia akiwa yuko mdogo?
Mimi kwa Aslay nyimbo ambayo naipenda sana kwanza kiukweli nisiwe muongo, kuna nyimbo inaitwa Nibebe. Ile ndio favorite yangu, lakini Aslay nilimsikiza, kuna nyimbo nyingine ambazo zimetoka labda nyinyi mshazisikia, lakini mimi nilikuwa sijazisikia hizo nyimbo, lakini juzi kanisikizisha ndo natoka Nikilwa ndo nimezisikia hizo nyimbo kwa mara ya kwanza, lakini zilishatoka, lakini ni kali zaidi hiyo. Lakini hata ukiniuliza ni jina ni kumbukumbu ni sina, lakini kama nyimbo tatu au nne, lakini Nibebe ndio favorite yangu. Na Aslay nyimbo ambayo Aslay tangia alivyotoka ile nyimbo naenda kusema na nyimbo yake nyingine ya mapenzi aliyoimba na Temba, lakini mimi naona ni Aslay kila alivyoanza anaenda anabadilika anabadilika anabadilika. Kwa hiyo sijaona ile ni sound ambayo ya mwanzo kuirudia tena ni nyuma, lakini nyimbo zake zilikuwa zinalenga kitu, yani vitu yani ambavyo vinatokea ni kweli na vinatokea ni kwenye watu ambao wa hali ya chini sana ndio vinatokea vitu hivyo. Umeona?
Ngoma yake ambayo sasa hivi ina trend ni Yuko Wapi? Na juzi kati uliposti kwenye akaunti yako ya Instagram, ukawa unaisikiliza huku una enjoy. Watu wakawa wana connect dot kwamba kwa sababu ile nyumba anauliza yuko wapi ambaye alisema huwezi kuishi bila yeye, yuko wapi aliyokutesa, watu wakawa wamemconnect pamoja na mama mtoto wako. Ukiona, yes, ukiona zile so Tesa mama mtoto wako Esma. So ukiona zile comments kuhusiana na ile nyimbo huwa unajisikiaje au uliposti tu kama ni ngoma?
Mimi napenda muziki ni mzuri na mara nyingi na supportigi watu wengi na waposti tu. Lakini ile nyimbo kiukweli na ujumbe ambao ni mzuri sana.
Una experience yoyote kwenye ile ngoma au umeshaishi humo?
Yaani ile ngoma yani nimeisikiliza sana ni kabla na haijatoka, na ngoma nilikuwa naipenda sana kwa sababu ina ujumbe mzuri sana, kwa sababu sio ujumbe ni mbaya, kwa sababu maisha sasa hivi watu ni mkiachana kila mtu anamuombea mwenzake mabaya. So umeona? Yaani maisha yamekuwa yamebadilika sana. Ni baada watu labda mjijenge, wazazi, mmezaa, mna familia na nini, lakini vitu vyote vinakuwa na vionekani. Watu wanachoangalia yule ni muombe mabaya, yule ni ashuke, yule nini, vitu kama hivyo, umeona? Lakini mimi niliimba ile nyimbo kwa mapenzi tu ya Aslay na kwa mapenzi ya nyimbo kwa sababu ni kali. Kama umeimagine kama wewe sasa, wewe ndio unataka nikueta mambo ya kuimagine kwamba yuko wapi. Mimi sijui kama yuko wapi. Ne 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 ne, yuko wapi?
Ex na andazi wachagua nini?
Andazi ndugu yangu.
Tunashukuru sana.
Asante.